Karibu mtazamaji, mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara akiwa ni Meresha Owiti. Jioni hii mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 29 anauguza majeraha katika hospitali ya kitaifa ya rufaa ya Kenyatta baada ya mumewe waliyekuwa wametengana kumchoma kwa petroli kufuatia mzozo wa kinyumbani katika eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho na taarifa hii. Mtazamaji, inaarifiwa kwamba tutaipata taarifa hiyo katika muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, basi tuipate taarifa hiyo sasa.
Kutoka alivyokuwa hivi na sasa yuko hivi. Salome Kanini anauguza zaidi ya asilimia 60 ya majeraha ya moto katika hospitali ya kitaifa ya rufaa ya Kenyatta. Uhayawani aliyotendewa na mumewe Alhamisi iliyopita katika eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado. Nyumba hii ya chumba kimoja cha kulala ikieleza purukushani ya jinsi baba wa watoto wawili alimhadaa mkewe waliyekuwa wametengana miezi mitatu iliyopita kuja kuchukua sare za shule za watoto. Kumbe mpango ulikuwa kumtia mafuta ya petroli na kumchoma.
Nikakuta amemshika mkono, amefunga mlango na amefunga madirisha. Nikamwangalia kwa madirisha, nikamuuliza kwa nini unataka kumuua? Nilipomuuliza tu hivyo, alichukua petroli akamumwagilia, akapiga kibiriti. Yeye akarudi ndani kwa bedroom, akaacha Salome akichomeka.
Salome ambaye amekuwa akiishi na mamake mzazi pamoja na wanao wawili, siku hiyo akaamua kuandamana na kakake mdogo. Laiti angalijua huyo ndiye angalikuwa mwokozi wake, japo alisalia na majeraha kwenye mkono, makosa yake yakiwa kujaribu kupigania uhai wa dadake.
Kapiga nduru. Jirani akanipatia tarimbo, kavunja dirisha mkono wa kushoto. Dadangu akaanza kupiga nduru, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Nikamwambia kuja hapa kwa dirisha kumwagilia maji moto ipoe. Akakuja hapa kwa dirisha, kuja kwa dirisha nikamwagilia maji. Nikamwambia ngoja nivunje hii dirisha kabisa ndio upite.
That time ndio wakosane, alikuwa ameleta mtoto kwa clinic, lakini wamekuwa na hii, unajua tu mambo ya kawaida akimthreaten kusema atamuua na auwe watoto.
Mwanaume anayedaiwa kuhusika ambaye ni dereva kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Rongai, huku hatma ya watoto wao wawili wanaoishi na nyanya yao ikisalia kwenye mizani. Salome Kanini anapoendelea kuuguza majeraha ya kuchomeka kwenye mojawapo ya vyumba hivi vya watu mahututi, ndugu jamaa na marafiki wanatoa ujumbe kwa watu kujihadhari na yeyote yule anayeonyesha dalili.